Mi kama nilimkosea, anisamehe, turudishe tu love yetu, hivyo tu.
We ni love pekee unataka?
Love, sasa love inahusiana na kila kitu. Mkishapeana love, kila kitu sasa iko sawa. Hadi.
Yeah, welcome, welcome.
Sasa profesa, na uko aje?
Poa sana. Niko fiti sana. Na wewe ni nani?
Ule mdemu mlikuwa mnaongea naye kwa simu.
Oh, mwenye alidampiwa.
Ah, wacha kusema hizo story. Eh, mwenye tulikuwa tunaongea hizo story sasa.
Ah, labda boyfriend yako alipatana na mali safi.
Timali safi ati
Eh, aliona mali safi.
kuniliko.
Eh, si ulikuwa na boyfriend?
Na yeye nilikuwa na yeye.
Sasa hata wewe mbona una date boys?
Eh. Yeah.
Na ndivyo wana strike shule wanachoma hadi shule yote inachomeka inaisha.
Eh.
Hatuko na bahati sana roho yako haijachomeka.
Lakini si alikuwa mtu mkubwa. Mimi hadi nashindwa aje akaniacha.
Wewe kwani ulikuwa unakaa takataka ukiwa kwa nyumba ama ni vile huku unaoga?
Sasa msichana kama mimi mrembo hivi naweza kosa kuonga kweli? Surely.
Unajua nyinyi siku hizi tunawajua sana, lakini by the way hapo hata unakaa very hot sana.
Eh. Eh. Eh.
Unaona msimu wa baridi?
Eh.
Ah, utapata mtu, utapata mtu.
Nitapata. So nisijipee stress.
Eh, hakuna haja ya kujipea stress. Hakuna haja kidogo.
Eh.
Lakini mlikuwa mnapendana kweli?
Eh. Eh, kwanza ilikuwa ile moto moto, ile mapenzi moto moto. Mimi nilishindwa hao wakaniacha.
Wewe ukakuwa unampenda
Pia alikuwa ananipenda.
na hadi na saa hii?
Mimi saa hii sijui juu sasa hadi tu alinidamp, sijui kama ananipenda bado, lakini mimi bado nampenda. Na nitaishi kumpenda.
Mapenzi tena tutaishi kumpenda.
Eh, nitaishi kumpenda.
Unaona kama utaishi miaka ngapi?
Karibu maisha yangu yote nitaishi kumpenda.
Na akakudump aje?
Sasa hiyo swali ndo nashinda nikijiuliza how come akanidump mimi?
Na umedampiwa na wangapi isipokuwa huyo?
Huyo ndo wa kwanza.
Huyu ndio wa kwanza?
Eh.
Ah, huyo hajakudump.
Amenifanyia nini?
Huyo alikuacha atakuja akikuchukua.
Ah, acha hizo, atanichukua lini tena? Alafu nisikia kuna mdemu mwingine.
Dem mwingine?
Mm.
Sasa
Eh.
unajua watu wale wengi huwa wasomangi.
Eh.
Wacha nikuambie, ungetaka kujua mbona mostly wanawake huwa anaachwa.
Eh.
Hata huyu mwingine ameenda kwake lazima atamuacha.
Eh.
Hebu sema wanawake.
Wanawake.
Wanaume wako endangered by wanawake.
Eh. Namaanishaje?
Shika kidole hivi one.
One.
Unaona huyo boyfriend wako si ni yule mmoja anajua?
Eh, ni mwenyewe.
Unakumbuka yule best wake?
Mm.
Ako prison juu ya dem.
Oh, yule best yake.
Eh.
Wanakuanga close sana.
Eh.
Eh.
Si ako Kamiti saa hii?
Eh.
Juu ya nini?
Juu ya mdemu.
Mwanamke.
Mwanamke.
Sons of Pharaoh are in prisons.
Mm.
Number 2.
Mm.
Yule best wake mwingine.
Eh.
Si unaona anaendanga akiokota makaratasi huko kwa barabara?
Eh.
Si unakumbuka vile alikuwa amependa demu wake?
Eh, hada wako wanaachana, wakienda duka kwa pamoja, kila mahali wako pamoja.
Sasa hii anaokotanga makaratasi kwa nini?
Juu tu ya mwanamke.
Alikuwa anajaribu kumwacha.
Eh.
Ya tatu.
Eh. Eh.
Huyo boyfriend wako another day tulikuwa tunaongea na yeye.
Eh.
Akaniambia huko kwao alienda nyumbani.
Eh.
Akaangalia shosho wake ako uhai.
Mm.
Mashosho wenye ako hapo around wako uhai.
Eh.
Akaniuliza mimi ma grandpas walienda wapi?
Mm.
Mimi.
Mm.
Na ndivyo nasomaga vitabu mingi, mi sikuwa najibu.
Mm.
Lakini akaona venye wao wana celebrate life yao mashosho, kuna vile inafanyika hapo.
Mm. Eh, juu pia mimi nimechunguza hiyo kitu.
Magrandpas wanakuwa wamepotea. Eh.
Ukiweza enda huko ushago kwao, yani glad shosho ndo wako, glad papa hakuna.
Exactly.
Mm.
Iko Hata alikuwa na mavitu mingine, unajua hadi kuna maresearch hapa nafanya kidogo.
Eh.
Haya, unakumbuka hadi yule best wake mmoja mwingine alikuwa na gari.
Eh. Ule mwenye alikuwa anafanya kazi na yeye.
Eh, si alifilisika akijaribu kutreat them.
Eh. Alikuwa na mademu wengi. Sasa mmoja maybe akamkula akakufa.
Huyo mmoja alifilisika akijaribu kumtreat nao, au mademu alikuwa na play hard to get.
Mm. Eh. Mm.
Sasa akifikiria akifika time ya kuwa get hakuwa na kakitu au mabishti wote.
Mm. Mm.
Yule wake mwingine si alifukuza bibi akanunua Samantha.
Eh. Wa, amweke kwa nyumba?
Aya, huku unajua hiyo?
Ah ah, mimi aniambiangi hizo story.
Alala. Enyewe wewe kozi hata kozi unatupwa.
Mm.
Yaani huku naambiwa.
Ah ah, sasa kama niambii mimi nitajuaje?
Sasa wao wote yeye aliangalia watu wote,
Mm.
akaangalia venye wanaume wanaenda wakiisha juu ya madem, juu ya madem, juu ya madem.
Mm. Mm.
Mimi sijui alifanya hivi. Sijui hata wewe labda vitu zenye unamfanyia kwa sababu anakuja kwangu akiwa amekasirika sana.
Bwanangu sasa
Ndio nampeanga kitanda arararare kidogo.
ndo akuje kwa nyumba.
Hadi siku ingine nilikuwa nampeleka hospitali.
Akiwa amefanya nini?
Na alikuwa anasema roho inakimbia.
Ati loo. Na si angekuja mimi nikuulize hiyo loo yake.
Sasa hiyo yenye sijui sasa itakuwa aje.
Eh. Na mimi hadi hiyo sikujua.
Huyu inakaa uko gizani sana. Vitu zenye unamtendea hata yeye hakuambii.
Mm. Kwani mimi namfanyia mambo mabaya na mimi namtreat tu kama mtu mwingine tu.
Hiyo huwa haonangi. You know men are blind.
Mm.
Hiyo huwa haonangi.
Mm.
Sasa unaonaje wewe?
Eh. Mimi nikiweza mpata naweza furahia tu turudishe tu love yetu. Mm.
Sasa hiyo yenyu naona ni kama mtangoja muende mkapatane huko mbinguni.
Eh. Ah, huwezi sema hivyo. Nishi hivyo.
Lakini sasa mimi niko tu na advice moja kwako.
Eh. Mm.
Usome kitabu ingine inasemanga I don't need any person.
Eh.
'Cause naona bado uko young sana.
Hata kama niko myoung bado nataka company. I need a company.
Unataka company.
Na si ndio? Hii life huwezi ng'ang'ana solo.
Sasa ungoje msimu wa baridi ufike utapata mtu. Unajua wewe bado uko hot.
Sawa basi.
Lakini nitajaribu niongee na yeye nisikie kama ataacha kulialia.
Eh. Eh. Na kwani siku hizi amepotelea wapi jumia hadi sijui kwenye naishi?
Mimi hata sijui kwenye amepotea. Another day nilikuwa naacha karibu akunywe dawa.
Eh. Juu ya nini? Mapenzi?
Alikuwa na malaria.
Malaria? Mm.
Sasa sijui nitajaribu nimtafute.
Mm.
Kwa najaribu kumpigia simu haiko inaingia, but nitajaribu.
Na kama alikunywa hiyo dawa,
Pana hajakunywa, hawezi kunywa akiwa hajaniambia.
wewe anaweza kunywa kama hajakuambia bado.
Nitamgoja nimwambie.
Eh.
Nimwambie unamtaka, si ndio?
Eh, mwambie mi namtaka. Bado nampenda na bado nataka hiyo love yetu irudi.
Hebu kwanza niambie venye nitaenda nimwambie.
Endo mwambie mi kama nilimkosea anisamehe, turudishe tu love yetu, hivyo tu.
We ni love pekee unataka?
Love, sasa love inahusiana na kila kitu. Mkishapeana love, kila kitu sasa iko sawa.
Sawa, nitamfikishia.
Na yeye mfikishie ujumbe.
Na kama yeye hataki love,
Anataka nini?
sijui ni kama yeye.
Ubeshte. Wewe ukimwambia hivyo, venye nitakule spot, utakaa uniambie.
Ah, sawa sawa.
Eh.
Okay.
Sawa.
Sawa. Wacha nione tu vitu vingine naendelea hapa, very important.
Eh.
Wacha nitumalizie, nitamwambia.
Sawa.
Okay.
Utanipea ile spots?
Yani nitakujulisha.
Mm.
Hadi unaweza chukua namba yangu.
Eh.
Just in case kama hata waiongea tena.
Eh.
Utakuwa unanitumia feedback hapa. Hii simu si ndio yako?
Eh.
Ah,
Mi sinanga password eka. Sikangi simu password.
Save hapo.
Nimesave. Sasa utaniambia?
Aka kama hata waiongea tena, wewe kuu unaniongelesha.
Eh.
Na najua vile nitajaribu kuconnect na yeye.
Sawa.
Oh, unaweza nipigia sasa mimi nipate yako. Atuma message.
Sawa, nitakutumia.
I don't like calls.
Why?
Allergy.
Allergy?
I'm allergic to calls.
Na sawa. Umeingia?
Oh, iko sawa, iko sawa.
Sawa. Utanipea respond.
Acha kwanza niandike hapa. Muandike "Your sweetheart was looking for you."
Yeah.
Hivyo ndivyo nimesave ili aone ni wewe ukume unamtafuta hapo.
Sawa. Poa.
Okay.
Sasa acha mimi niondoke. Tutaonana siku ingine.
Okay, na ukule unone.
Eh, Ni sawa.
Okay.
Tuonane.
Hapo.